Sallallahu alaihi wasallam. Ndio imani yangu. Muhammad ni mtume na nina imani kwamba Yesu si Mungu wala si mwana wa Mungu. Hiyo ni imani. Lakini askofu hawezi kusimama kunijeruhi kwa maneno ya kifedhuli au mchungaji. Angalieni, huu ni mfano wa kuiga. Tunakaa wote kwa pamoja, tunapokutana kwenye swala la nchi, tunakaa kujadili nini maana ya nchi na Tanzania ni kitu gani. Hili ni jambo la kumshukuru sana Mungu Baba Askofu. Kuna nchi zingine wakawa hawana nafasi ya kukaa namna hii, wakiingia wao Waislamu peke yao au Wakristo peke yao, lakini Mwenyezi Mungu kajalia Watanzania tunakaa na kila mmoja na dini yake na tunazungumza ulimi mmoja. Sasa tunachotaka kukizungumza hapa, kuna baadhi ya wanasiasa hawa ni tatizo, lazima tuwe wakweli na tueleze wazi bila kutafuna maneno. Hawa ni tatizo. Kuna watu usipowasapoti wamekuwa na lugha wanaitumia, wanakuita wewe chawa. Yaani usipomsapoti yeye anakuita chawa. Lakini naomba tuelewe kwamba duniani kote kuna serikali. Dunia yoyote serikali lazima iwepo, na serikali ni chombo kinachotakiwa kupewa heshima ya pekee yake. Serikali yoyote duniani, hata Biblia imesema watakuja maaskofu tutambulie. Mamlaka zote zinatoka kwa Mungu, yapaswa kuheshimiwa. Yeyote anayedharau mamlaka hiyo anapambana na nguvu za Mungu, na unapopambana na nguvu za Mungu usitegemee kushinda, ni kushindwa, kwa sababu Biblia ndio inasema hivyo, sio mimi wala askofu wala mchungaji, ni Biblia. Sasa wewe kama ni Mkristo ni lazima uzingatie andiko hilo, usitumie akili zako. Na kwa Waislamu sisi tunasema ndani ya Qur'an Mwenyezi Mungu anasema yeye Mwenyezi Mungu ndiye humpa amtakaye na yeye ndiye humnyima anayemtaka. Mwenyezi Mungu akitaka kumfanya askofu kuwa rais wa nchi huyu, hakuna kupinga. Ndio kishakuwa, ndio Mungu kataka. Kitakachofanyika ni kututumia sisi kumchagua huyu kuwa rais. Utuambie kaiba, utuambie kafanyaje, lakini ndio kishakuwa rais. Utuambie huyo ni Mkristo hafai, huyo si askofu hafai, ndio kishakuwa rais.